Sasa Speaker, nataka kujibu hao member wenye wanatoka hapo wakisema mambo ya Singapore.
Sauti, sauti.
Uko tu karibu na mimi na usikii. Nataka kujibu member wenye wanatoka hapo wakisema mambo ya Singapore. Mimi nataka kusema no with the cap, nikitumia capital letter. Hii Singapore mnaimba Singapore, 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 Singapore hapa. Hii ni propaganda. Kwa nini niseme hivyo? Kama Singapore, nyinyi wenye mmekaa hapa Kenyatta Hospital saa hii mwenzangu ametoka hapa amejaribu ku address kidogo. Tuko na mashine ambayo inasapo wagonjwa ambao ni wa kansa. Hiyo mashine saa hii ni 3 weeks. Kama hamna habari hapa Kenyatta Hospital. Tutapeleka watu hao wapi? Saa hii mama yako ama baba yako akiwa mgonjwa, akiwa anaugua kansa, ukienda pale Kenyatta hiyo mashine imelala. Na tunasema Singapore. Kwa nini kama tuko tunaelekea Singapore tusikuwe na pesa ya haraka ya kuokoa vitu kama hizo ili watu wetu wasikufe pale? Wewe unasema Singapore, tunaishi hapa Soweto, unasema affordable house. Ukisimama hivi hapa hivi utaangalia hatuna kitu inaitwa affordable house hapa Soweto. Bado tunaishi kwa nyumba za kurenti hapa. Hizi nyumba tu zetu za kawaida za kawaida za kawaida za kawaida. Hawa watu mnaona wameenda ama hiyo nchi inaitwa Singapore ndio ifike hapo, my friend. Haikuwa mchezo, kazi ilifanywa. Number one, ufisadi ikukuwa katika hiyo nchi. Hii nchi yetu ya Kenya, kitu yenye naua tusifike huko, corruption. Auditor General ambaye anaitwa Nancy somebody, Nancy. Huyo Nancy, huyo madam nataka nimpongeze sana. Good job. Nancy anafanya kazi, anafanya tunajua mpaka siri yenye inatendeka Parliament, State House na kila hizi maofisi official offices hizi zenye za serikali. Vile wanatumia pesa yao. Auditor General ametusaidia kujua venye pesa ya mwananchi, hii ushuru ambayo mnatoa kila siku inapotea. Pesa inapotea kiholela, hakuna mtu anatuambia. Alafu wewe umesimama hapa unasema tutafika Singapore. My friend, hiyo ni ndoto ya mchana, hatutafika huko. Hiyo saa hii tuko 2027. Tuko 2027. Alafu wewe unasema Vision 2030. Tumesalia na miaka mingapi kufika huko? Ni dakika tu. Na wewe bado unaimba ati Vision 2030 tutakuwa tumeachieve. Hatuta achieve. Hiyo my friend, mambo ya Vision 2030 hiyo sahau kidogo. Ile ilichorwa tu kama nini tu but haiko. Angalia vile Kenya kuna watu mpaka saa hii ukienda Mathare, mtu hana mahali pa kulala. Watu wanaumia. Tuko na mahali ambapo ukitembea ukiangalia barabara, nimeona mwenzangu amesema ati Western. Mimi kama Western mahali mimi natoka Bungoma County. Tuko na mashini inaitwa Pan Paper, Webuye Pan Paper. Hiyo ilikuwa ya East Africa peke yake ndio tulikuwa tunajivunia. Mababa zetu wengine walikuwa wanafanya huko kazi. Hiyo kampuni ya Pan Paper mpaka saa hii vile ilifungwa, tukapewa tu historia kwamba kuna mtu atakuja itafunguliwa, itafunguliwa. Kila rais mwenye anaingianga, hiyo ndio wanaendanga tour ya kwanza Western, kwamba tunaenda kufungua mashini ya Pan Paper. Mpaka saa hii imelala. Hiyo ni Singapore ya kwenda wapi? Kama kuna mashini zinalala Western, tuko na ma industries kama Mumias, tuko na ma industries kama Nzoia, na tuko na viongozi ambao hata hiyo kitu naweza isukumia Musalia na Weta ambao wanatoka kule mahali natoka magharibi. Hao watu mumeenda mmekaa pale mnaishi karibu na rais. Hamwezi mwambie Pan Paper ifunguliwe. Tunalima mahindi Western, National Cereal, tunataka vitu kama hizo huko. Wenzetu Nyanza kuna mambo ambayo wanahitaji kule. Mikoa mingine wanahitaji vitu kama hizo, na sisi bado tunaimba hapa, tunaimba Singapore kidogo tu nimalize hii kitu ya Tuju. Tuju nimeona kuna vile nimefuatilia taarifa leo, nimeona kuna mahali wanaongelea mambo ya Tuju. Na mimi kusema ukweli, vile mumesema hapa ati inaweza kuwa ni opposition ndio wanatafuta Tuju ama ni serikali ndio wanawinda Tuju. My friend, hiyo haihitaji scientist kukuambia ujue nani anatafuta Tuju. Haikuhitaji kutafuta scientist ya kuambie, wenda kwa nyumba yako ujiite mkutano ujue ni nani anatafuta Tuju.
Thank you. Dakika 3 tuulize Uhuru Kenyatta.